Mimi kwa jina naitwa Thomas Moses, ni mwenyekiti wa jimbo la Mbulu Vijijini wa chama cha ACT Wazalendo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu chama kinaendelea vizuri na tunaendelea na mchakato wa kampeni. Wako watu na kikundi cha watu kilichojitokeza wakichafua chama chetu na kumpinga mgombea wetu wa ubunge jimbo la Mbulu Vijijini, Bwana Flatei Gregory Massay. Ninatoa onyo kwa kikundi kinachojitokeza na kujidai wao ni wanachama wa ACT Wazalendo. Kuanzia sasa hatua kali zitachukuliwa endapo watu hao wataendelea, kwa sababu chama hiki kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa ndani ya nchi hii. Tunashukuru kwa sababu nchi yetu ni nchi yenye demokrasia na imeruhusu. Kwa hiyo tunaomba tuendelee na mchakato wa kampeni, kwa sababu kipindi hiki ni kipindi cha kampeni kuelekea kwenye uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani katika nchi yetu.
Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Lenga Akhweso, katibu wa jimbo la Mbulu Vijijini ACT Wazalendo. Ndugu waandishi wa habari, Bwana Flatei Gregory Massay amekuwa kiongozi wa jamii zote ndani ya jimbo letu la Mbulu Vijijini. Tangia alivyokuwa mbunge wa CCM ametutetea kwa bila kuangalia itikadi kwa wananchi wote. Kwa hiyo yeye kuwa mgombea wetu ndani ya chama cha ACT Wazalendo, kwanza tunashukuru sana Mungu kwamba ametujia, tumempokea vizuri na tunatembea kifua mbele. Sasa kwa ujumla, kwa upande wa uhalali wake wa kuwa mwanachama ni kwa muda mrefu tangia hata kabla ya mchakato wa ndani ya chama hujaanza, na baada ya mchakato huo kukamilika akateuliwa na halmashauri kuu, kamati kuu taifa, jina likaletwa na mimi kama katibu nikampa kibali cha kwenda kuchukua fomu, na amepewa fomu ya tume, amejaza. Juzi amerejesha saa 5:45 asubuhi. Imepokelewa vizuri bila tatizo. Na mimi ndio katibu wa jimbo la Mbulu. Kitambulisho changu hichi hapa. Sisi makatibu wa majimbo wote tunajulikana hata makao makuu ya taifa. Na katika kugawa maeneo yetu ya kiuongozi, katibu wa kata ya Haydom ni huyu hapa. Zaidi ya huyu hakuna mwingine, mwenyekiti wetu wa jimbo huyu hapa. Kwa hiyo sisi tuko tayari.